Na ndio maana ukiangalia katika ile video ya uno, kilichomleta H Baba ni kukata uno. Uno la H Baba baba ni uno ndo lilimleta mjini H Baba. H Baba miaka yote ameishi kwenye sanaa, ana hiti ngoma tatu tu. Ana ngoma tatu ambazo ni hiti. Mwambie H Baba akutajie hit song zake tano. Nakufa mimi hapa. Na mimi niko hapa nakwambia H Baba hatopatanishwa na Harmonize.
Eh?
Ani Joseph Kusaga apoteze muda wake ampatanishe H Baba pamoja na Harmonize.
Sasa amezungumza H Baba mwenyewe kwamba yeye ndio kabaki mhanga, labda huenda Harmonize kakutana na H Baba kupitia Kusaga ili wapatane pale.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. H Baba ni mtu ambaye ana makosa ya moja kwa moja kwa Harmonize.
Namba ya H Baba unayo?
Ninayo.
Labda tumpigie.
Hawezi pokea simu yangu H Baba.
Umpandie hewani kabisa mzee.
Ngoja ngoja. Hawezi pokea simu yangu. H Baba apokea simu yangu.
Bwana Mr Pimbi anampigia simu direct kabisa H Baba ambaye anasema kwamba yeye ndo sasa hivi amebaki mhanga kwa sababu Harmonize, Baba Levo tayari kabisa wameshapatanishwa na bosi Kusaga, mambo ni shwari kabisa. H Baba anapigiwa simu hapa na Mr Pimbi, tusikie analipi la kuzungumza baada ya kupatanishwa kwa Harmonize na Baba Levo mbele ya bosi Kusaga. Simu inaita hiyo, H Baba, nyanyua kidogo.
Unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inatumika. Sasa ni block kweli huyu.
The number you're calling is busy.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Baada ya kupatana kwa Harmonize na Baba Levo mbele ya Kusaga, nimeona ulichoandika pale kwamba H Baba na baadhi ya machawa wengine watakula wapi? Hii imekaaje na kwa nini umemzungumzia H Baba kwanza?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Siku zote ugomvi wa watu wawili usiuingilie.
Ugomvi wa watu wawili.
Ugomvi wa watu wawili usiuingilie. Na ukiuingilia uingilie kwa akili kubwa sana. Usiingilie kwa akili ndogo. Ingilia ugomvi wa watu kwa akili kubwa sana. Kwa maana kwamba wewe utasimama katikati. Umeelewa? Sasa kinachomkuta H Baba ni aibu.
Aibu gani hiyo?
H Baba hii inamkuta ni aibu ndugu yangu. Tena aibu nzito kwelikweli. Sura yake ataiweka wapi H Baba? Ni bora meneja Dingano, ni bora ndugu yetu Abikubanga, ni bora sijui nani nani, ni bora wengine kibao ambao wao hawajasaliti kambi zao. Si umeelewa? Tabu ninayoifikiria ni kwa H Baba. Tabu ninayofikiria ni kwa Juma Lokole.
Na Juma Lokole alizungumza kwamba sidhani kitu ambacho anakifanya Harmonize kama kiko sahihi. Naona ni unafiki umejificha ndani yake.
Sasa nadhani Mungu anazidi kudhihirisha na kumuonyesha aibu Juma Lokole pamoja na H Baba ambao wao walisema kwamba kupatana kwa Harmonize na Diamond huu ni unafiki. Sasa Mungu anazidi kuwadhihirishia kwamba hapa hakuna unafiki. Na sasa nikwambie tu kitu kimoja, hii ni aibu kubwa sana kwa H Baba.
Ni aibu kubwa hii ambayo inaenda kuwakumba baadhi ya machawa.
H Baba kapigwa mtukati. H Baba kapigwa mtukati. Unajua mtukati? Ndio imemkuta H Baba kapigwa mtukati. Katoka huku kwa Konde Boy, kaenda kwa Diamond. Kaenda huku katukana, wakati huko huku alitukana huku. Diamond ana akili sana. Diamond alitega mtego. Sababu salimtukana sana H Baba kipindi huko kwa Harmonize. Kwa Diamond akatega mtego wake. Akasema ipo siku utanasa kwenye mtego. Sasa ule mtego aliotega Diamond wa kumnasua H Baba kutoka Konde Gang kumleta Wasafi, mtego umenasa.
Mtego umenasa.
Mtego umenasa, H Baba kanasa kwenye mtego. Ndugu zanguni, H Baba kanasa kwenye mtego. Unajua mtego gani? Sasa hizi hawezi tena kuongea na Harmonize. Wasafi kule wamemtema.
Mwamba akatemwa kule.
Wewe huna hizo habari? Wasafi wamemtema.
Labda tuingie kwenye Instagram ya H Baba tuone kaandika ujumbe gani baada ya Harmonize na Baba Levo kupatana. Hebu twende.
Wewe mara ya mwisho kumuona H Baba akiwa na Diamond ni lini? Ni mwaka gani?
Au tu H Baba kuwa pamoja na Baba Levo.
Mbona wanaonanaga wale?
Washamweka mtukati yule.
Mtazamaji, ni kwamba tunaingia kwenye Instagram ya H Baba. H Baba kaposti, H Baba kaposti.
H Baba kaandika, ugomvi umesuluhishwa salama na kaka yetu mlezi wetu, baba yetu Joseph Kusaga, heshima kwako, una baya bosi wangu mkorofi, makofi tafadhali. Nimepokea simu, nimeitika kaka yangu, nakuja Clouds mchana wa saa 6 nitakuwa na interview na Nio Povu sijui, nitakuja ofisini kwako bosi wangu, utakachoniambia na kusikiliza kimila. Joseph Kusaga bosi wangu, nitakusikiliza kimila na desturi na wanakanda ya ziwa. Nitakusikiliza mkubwa. Nitasikiliza mkubwa anasemaje. Leo saa 6 mchana nitakuwa mjengoni kumpongeza Joseph Kusaga, amefanya jambo jema kuwapatanisha Baba Levo na Nyadundo. Nimebaki mimi mhanga, na utakuwa mhanga kweli. Anasema nimebaki mimi mhanga, tukutane Clouds. Nilivyo na ubishi wa Kisukuma tutaelewana kweli.
Okay.
Patachimbika, acha nijiandae, nunua gari. Hayo hayatuhusu hayo.
Sawa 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 sawa.
Sasa unaona namna ambavyo H Baba ana haha.
Kwanza tuanzie hapo. H Baba anasema kwamba amebaki yeye muhanga.
Ameshajua ni mhanga. Nimetoka kusema hapa katikati kwamba H Baba wamemweka mtukati. Yaani H Baba kawekwa mtukati. Mbona hatujamuona Baba Levo akiandika ujumbe akiwa anaenda kwa Joseph Kusaga?
Labda tuingie kwenye Instagram ya Baba Levo hapo. Hebu tuingie tuangalie. Labda naye Baba Levo
Aliwahi kuandika ujumbe.
labda huwezi kujua.
Hey, bana hapa tuchimbue madini kweli kweli hapa. Hey, H Baba leo unalo leo. Hey.
Mtazamaji, ni kwamba ni zamu sasa, zamu ya kuingia kwenye Instagram ya Baba Levo, tuone Baba Levo B Levo ba ameandika nini baada ya kupatanishwa huko.
Nadhani Baba Levo aliposti iftari, akaposti vipindi vyake.
Baba Levo hajapost.
Vipindi vyake, ameposti vipindi, matangazo, na mambo ya press yake. Hakuna alichoposti kwamba anaenda kukutana na Joseph Kusaga. Na Joseph Kusaga amekuita we, unaandikaje kwenye ukurasa wako?
Maandishi marefu.
Maandishi marefu. H Baba kaandika haya maandishi marefu ili Joseph Kusaga na yeye amuite.
Eh?
H Baba ameandika huu ujumbe ili na yeye Joseph Kusaga amuite,
Kwamba yeye kabaki muhanga.
kwamba yeye, na ndio maana akasema nimebaki muhanga ni mimi, kumbe unajua we ni muhanga eh?
Ina maana labda na yeye H Baba anataka apatanishwe na Harmonize. Maana H Baba si unajua muda mwingi anazungumza kwamba anamdai Harmonize pesa za attitude.
Sasa inabidi asipatanishwe, adai kwanza haki zake. Maana kila siku anasema nadai nadai nadai, hela gani unazodai wewe?
Ja, hata nikifa Harmonize asije kunizika.
Huyu ndo muhanga sasa. Nadhani tumeona muhanga mnani, mnafiki ni nani? Ni huyo H Baba.
Okay.
Na mimi niko hapa nakwambia H Baba hatopatanishwa na Harmonize.
Eh?
Ani Joseph Kusaga apoteze muda wake ampatanishe H Baba pamoja na Harmonize?
Sasa amezungumza H Baba mwenyewe kwamba yeye ndio kabaki muhanga, labda huenda Harmonize kakutana na H Baba kupitia Kusaga ili wapatane pale.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. H Baba ni mtu ambaye ana makosa ya moja kwa moja kwa Harmonize. Kwa hiyo hakuna upatanishi zaidi ya yeye H Baba anyanyue miguu yake aende kwa Harmonize akamwombe samahani.
H aende kule.
Yaani H yeye ndo aende, hakuna mtu atakayempeleka H. Yaani H Baba kama unasubiria kuna mtu sijui Kusaga, sijui mtu gani akushike mkono akwambie na kupatanisha na Harmonize, nyanyua ngwambala zako hizo, nyanyua fimbo zako, miguu yako hiyo, nenda Konde Gang pale. Kapige magoti. Ulimkosea sana Harmonize. Alikutoa mavumbini huko Mwanza ukiwa umefulia, ukiwa dalali wa viwanja na nyumba za kupanga chumba kimoja kimoja, maisha yamekushinda, akakuleta mjini mba.
Kwani aliyemleta mjini H Baba ni Harmonize?
Ni nani? Si Harmonize alimleta kwenye video ya Uno akamwambia nimekuimba H Baba njoo wewe kata viuno hapa.
We.
Yaani H Baba karudishwa kwa sababu ya Uno ili akate viuno. Na ndio maana ukiangalia katika ile video ya Uno, kilichomleta H Baba ni kukata uno.
Konde Boy.
Uno la H Baba baba ni uno ndo lilimleta mjini H Baba. Uno lilimleta mjini H Baba. Kwa hiyo kama angekuwa hana uno H Baba asingekuja mjini. Kwani H Baba ana hiti ngapi jamani? Katika wasanii ambao na bahati mbaya ni H Baba. Ana hiti hizi
tatu.
Ana hiti hizi. Kula lazima, kuoga hiari, mpenzi bubu. Kwanza ni mbili tu. Mpenzi bubu. Na nyimbo moja inaitwa sijui nini, sijui. Nimesahau, ziko tatu tu.
Ndio hiti za mwamba hizo.
Ndo ngoma alizokuwa nazo hiti H Baba. Miaka yote ameishi kwenye sanaa, ana hiti ngoma tatu tu. Ana ngoma tatu ambazo ni hiti. Mwambie H Baba akutajie hit song zake tano. Nakufa mimi hapa. Kama wewe H Baba anajiita mwana, H Baba sio mwanamuziki bwana wewe. Wewe sio mwanamuziki. Una hiti tatu. Mimi mwenyewe nakuja kwenye muziki huko, hiti tatu utazipata.
Sasa labda unadhani kwa nini Harmonize waga hasemi chochote kuhusu yale mambo ambayo waga anazungumza H Baba?
Harmonize hawezi kusema kwa sababu Harmonize anajua ni wema gani ambao wamemtendea H Baba.
We.
Jamani, mimi narudia tena na nitarudia tena. H Baba alikuwepo mjini hapa?
Alikuwa, nadhani alikuwepo kwenye game.
H Baba alikuwa Mwanza bana, acheni kupindisha maneno. H Baba alikuwa Mwanza. Na Mwanza H Baba alikuwa ameamua kuwa dalali wa nyumba hizi za kupanga hizi za 40,000 40,000 50,000.
Ulikuwa unamfuatilia?
Sasa mimi si mpekuzi. Nilikuwa namfuatilia, alikuwa Mwanza H Baba. Nyumba za kupangisha.
Za mafaili.
Hey. Sasa Harmonize ndo akamtumia nauli.
Joda.
Njoo da bana, fanya hapa nani, kata uno. Kwa hiyo uno lilimleta H Baba mjini.
Okay.
Akakata uno H Baba kweli kweli kwenye uno ya Harmonize.
Namba ya H Baba unayo?
Ninayo.
Labda tumpigie.
Hawezi pokea simu yangu H Baba.
Umpandie hewani kabisa mzee.
Ngoja ngoja. Hawezi pokea simu yangu. H Baba apokea simu yangu.
E bwana, Mr Pimbi anampigia simu direct kabisa H Baba ambaye anasema kwamba yeye ndo sasa hivi amebaki muhanga kwa sababu Harmonize Baba Levo tayari kabisa wameshapatanishwa na bosi Kusaga, mambo ni shwari kabisa. H Baba anapigiwa simu hapa na Mr Pimbi, tusikie analipi la kuzungumza baada ya kupatanishwa kwa Harmonize na Baba Levo mbele ya bosi Kusaga. Simu inaita hiyo, H Baba, nyanyua kidogo.
Piga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa ni block kweli huyu.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Baba anatumika kweli.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Namba ya H Baba iko busy, inasema kwamba try again later.
Na nitampata, tutampata tu. Tutampata. Kwani wewe una haraka?
Ah, mimi sina haraka.
Tutampata H Baba. Ngoja.
Mpigie tena. Nyanyua simu kidogo watu waone.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Bado anatumika.
Tafadhali jaribu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.